Kanda ya kati mkoani Singida, ambapo polisi mkoani humo imekanusha vikali tuhuma zilizotolewa na mgombea ubunge wa Singida Mashariki kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundulisu, akidai kuna vyombo vya ulinzi na usalama kutumika kupindisha ukweli wa matokeo katika jimbo lake. Tupate taarifa zaidi.
Wakati wagombea wengine wakiendelea na kampeni za lala salama, Tundulisu anayewania kutetea ubunge wake katika jimbo la Singida Mashariki kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo anakutana na waandishi wa habari kutoa tathmini juu ya matarajio yake katika uchaguzi huo.
Kati ya majimbo 8 ya mkoa wa Singida, kwa tathmini yetu ya haraka haraka tu, kwa kuzingatia kazi ambayo tumeifanya, sio tu tutatetea jimbo moja la Singida Mashariki ambalo tulishinda mwaka 2010, lakini vile vile kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza majimbo mengine 4 au 5.
Hata hivyo, kilio chake kikubwa ni juu ya kile alichodai kuwa kutaka kutumika kwa nguvu ya ziada ili kumwangusha.
Iliyopita na nguvu kubwa sana inaletwa Singida Mashariki, nguvu ya kijeshi, sio nguvu ya kipesa, sio nguvu ya kisiasa, ni nguvu ya kijeshi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi Tobias Sedeeka amekanusha vikali juu ya kuwepo kwa mpango huo.
Kwa hiyo jambo la msingi ni mawasiliano, simu yetu. Hata magari yenyewe sina na bado sijapatiwa, na lakini aelewe kabisa kwamba jeshi la polisi litasimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria na ni jukumu lake. Kwa hiyo mipango kazi ni sisi ndio tunapanga. Hata yeye mwenyewe anayezungumza hivyo, mikutano yake ya kampeni inasimamiwa na askari polisi. Je, kwa nini tumhujumu? Kwa hiyo hilo sio kweli na halipo jambo kama hilo.
Uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unatarajiwa kufanyika Jumapili ijayo ya tarehe 25 mwezi huu. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.